Unajua mimi nakaga siku naamkaga usiku namwambia Mungu we, lau kama ungekuwa unapokea ushauri ungepokea wa kwangu. Kwa nini? Adhana inapiga mijitu haiswali. Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu jalia yule mtu anayecheza draft au yuko kwenye bodaboda lake au gari lake au analima, anakula bakola, anayempiga bakola hamuoni, nusura yake akimbilie msikitini. Tusingeswali sisi hapa? Kesho saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu akaona hapana, kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Rabbi, usiangamize umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Ndo leo tunacheka tunafurahi kwa nusura ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sasa usiposwali dadangu, motoni. Hasa nyinyi kina mama ndo hamswali kabisa, wala hamna shida na swala. Wengi wenu hamswali. Kina mama ndo wazito kweli kweli kwenye kuswali. Mabwana, usiposwali motoni. Utasoma itima hata 1000, watu watakula ng'ombe na ubwabwa na motoni utakwenda. Unajua mi shehe mmoja hivi mi sijielewelewi, sijui. Mi babako kafa, mamako kafa, aswali, babako aswali kafa. Unanitamini je kumsomea itima? Mi wali na nyama siachi. Nitakuwa mwendawazimu mie. Tena nitakwambia kwa shehe, weka kuku bwana. Achana na mambo ya nyama, weka kuku mweupe aliyenona bwana, mapaja vidali weka pale. Na nikifika pale na wanafunzi wangu aya zangu tatu tu. Fala swadaka wala swala. Ili bingwa alikuwa ikutoa sadaka wala kuswali, tunalisomea tu ili. Walakin kadhaba watawalla. Lakini lilikuwa liongo tena alipendi dini kweli kweli hili. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatwa. Kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno. Napiga mpunga na babako motoni anakwenda. Mswalieni Mtume Muhammad kabisa, kwa sababu jambo la kwanza ambalo Mungu ataloangalia kwa mja siku ya Kiyama ni swala. Fa in qubila qubila ma siwahu, swala ikikubalika mambo yako yote yamekubalika. Kwani kuswali dakika ngapi? 5, 4. Ukimkuta imamu kashiba sana ndo 6.